Watu wengi wanakatishwa tamaa, maneno na vitu vinginevyo. Safari yako ya uigizaji, kwa sababu umesema familia yako ilikuwa hapa Dar na maisha ya wazazi wako yalikuwa hapa Dar. Safari yako ya uigizaji rasmi uliingia mwaka gani?
Before nilikuwa video vixen, ina maana kama ni kuigiza ni mwaka, ni miaka mingi hadi nasahau, ni muda mrefu sana.
Mpaka unasahau. Hebu tupe video ambayo umeifanya ya kwanza kabisa. Yaani unasema bwana, hii ndio ilinitambulisha mimi kuanza kufanya kazi.
Hizo zingine za miaka hiyo ya nyuma nadhani haziwezi kuwa zimenitambulisha. Ila naongelea kwa sasa hivi ambako ndo nimerudi sasa. Video yangu ya kwanza ambayo nimefanya ikanitambulisha kabisa kwamba ndo hii ya kwanza. Kuna movie inaitwa Love of Blind.
Love?
Is Blind ya Emedi Chande.
Ehe.
Movie fulani hivi na mapenzi mengi hivi.
Na mapenzi mengi nini?
Naona ile ndo movie ambayo ndo ya kwanza ilianza kunionyesha huyu ni nani? Huyu Vanilla. Hivi ndo ile watu wakaanza kunifahamu. Kutoka kwenye Vixen ndo nikaanzia pale. Baada ya hapo ndo hivyo na kazi na Clam, nadhani nazo ndo zimenipa ile nini sana kwamba kila mtu ile Vanilla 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 Vanilla, kwa sasa ikazimwa ile ya Chande, sasa hivi akarudi Clam.
Ile ya Chande. Okay, wengi wakawa wanajiuliza maswali. Vanilla ni msichana mdogo na sasa hivi umeshakuwa famous. Tunakuona kwenye ma endorsement mengi unatokea, unaapia na vitu vinginevyo. Huenda kuna changamoto ambazo Vanilla bado anazo. Wengine bado wanaona umeshajipata, unajua ile kwamba huyu dada sasa hivi maisha yake ana drive gari. Sometimes ukutana na watu kwenye daladala, mwingine anaweza kusema ni Vanilla unapanda humu. Changamoto gani ambazo unakutana nazo unasema da, hizi zinanipain sana kwenye kazi yangu ya uigizaji?
Changamoto ambazo nakutana nazo ndo kama hizo unazozisema. Mtu anapokuangalia anatamani akuone kama hivyo uko na gari nini hivi. Anaona mtu ambaye anakuangalia hivi, anakuangalia kama ni mtu tofauti na yeye. Kwa anatamani asikuone hivi. Sipandi gari daladala kiukweli, sipandi. Lakini tunapopanda bodaboda inapita kwa watu, watu wanakuangalia ile, hii huyu si Vanilla huyu. Utapita sehemu utasimama. Itafika muda unatembelea ndugu, huwezi kusema unaenda kwa ndugu muda wote unatembea na pikipiki. Utatembea kwa kuna zile changamoto za watu watamani kwamba zinakwaza.
Zinakukata sana. Okay, safari yako na Clam, kwa sababu mimi binafsi nilikuwa nakufuatilia sana na hata first time naanza kuona nikasema mbona huyu dada anaonekana kabisa na kitu kikubwa sana. Clam alikudm au ukutanaji wako wewe na Clam ulikuwaje? Kwa sababu wapo wadada wengi mtaani wanamdm Clam kwa ajili ya kufanya naye kazi. Wewe ulipataje nafasi hiyo ya kuweza kufanya kazi na Clam na ugumu pia wa wewe kufanya kazi na Clam?
Clam wako ni DM. Mimi ndo nilimtafuta Clam. Mimi ndo nilimtafuta Clam. Tukaongea kuhusu kazi, tukakubaliana. Mimi sikuona ugumu wowote kiukweli, kwa sababu ilikuwa ni issue ya kazi. Sidhani kama kwenye kazi na kama mtu anakuangalia anaona kabisa huyu ana fit kwenye kazi yangu, sidhani kama kuna ugumu.
Ana fit.
Mimi nadhani mtu kama inatokea ugumu, labda mtu anakuona kwamba atashuti wapi, hawezi kunifaa hivi. Lakini mimi sikupata ugumu kwenye kazi kwa Clam, hapana, sikupata ugumu.
Sawa, kwa muda huu sasa ambao Watanzania wamekupokea, East Africa imekuona, unautumiaje? Maana tunajua ustaa una muda, ndugu yangu Vanilla. Wewe na sasa una target zako za kusema kwamba okay, sasa hivi Clam kashanitambulisha au sasa hivi Vanilla nishakuwa mkubwa kwenye industry. Nini plani ambazo umejiandaa, kwa sababu muonekano unao, uzuri unao, unautumiaje huu uzuri kwa ajili ya kukupa pesa au kukupa utajiri?
Na utumie vizuri tu, unafanya kazi kwa bidii, niendelee kuonekana, matangazo matangazo nini, vitu ambavyo najua yani vitanipa pesa, ndio vitu ambavyo nahangaika navyo kwa sasa hivi. Ya, kwa kuwa tayari kuonekana nishaonekana. Ina maana ni mimi sasa niangalie napambana vipi katika kuonekana kwangu, nafanya nini hivi.
Kwa uzuri ambao ulikuwa nao, nataka nimalize na haya maswali. Simu unaotumia ni na gharama ya shilingi ngapi? Lakini pia mafuta unayotumia kwa siku au kwa mwezi unapaka mafuta shilingi ngapi? Nywele anazotumia Vanilla, kwa sababu nikikuangalia tu kuanzia juu mpaka chini hapa sitaki naweza kuambia Watanzania mwisho wa siku wasema nakupamba sana. Hebu tuanze na matumizi yako kwa mwezi. Unatumia shilingi ngapi? Haraka haraka yani, kwamba bana Vanilla kwa mwezi lazima milioni 2, 3, 5 zikatike.
Kwa mwezi ni parefu.
Hebu twende hapo tuambie.
Yaani nikianza kusema matumizi yangu kwa mwezi nitadanganya.
Tuweke makadirio, tuweke makadirio, tusiweke ile maximum kabisa. Tuweke makadirio.
Situmii hela nyingi sana, inaweza ikawa kwa mwezi, inaweza ikafika labda milioni 1.5, milioni, situmii hela nyingi.
Nywele, mafuta.
Mafuta, si unajua mafuta huwezi kutumia mafuta kila mwezi eh? Kwamba yatakuwa mafuta yapo. Mafuta yangu ni kawaida tu napaka mafuta
Unapaka mafuta ya kawaida tu.
ya kawaida tu.
Sure.
Ya kawaida tu, ya maji ya kawaida, mafuta yanauzwa 70,000, laki hivyo kawaida.
Okay. Perfume zako ambazo standard kabisa unatumia perfume ya shilingi ngapi?
Perfume yangu natumia perfume 100,000 inauzwa.
Ya 100,000. Safi sana. Mimi nataka waambie mashabiki ambao wanampenda Vanilla nini wakizingatie kwako na waachane na nini, kwa sababu yupo kuna mtu anasema bana, mimi Vanilla bana napenda akifanya hiki au napenda akifanya hiki. Wewe una kitu gani cha kumwambia shabiki yako ambaye sasa hivi anakutazama kupitia Bongo Trend?
Mimi ninachoambia mashabiki zangu ambao wananitazama sasa hivi kupitia Bongo Trend ni kwamba waache kumchukulia mtu poa. Yaani mashabiki wana ile tabia ya kumchukulia mtu poa. Wanamchukuliaje mtu poa? Kwamba wanakuona unaigiza like kama tuseme kama anavyoigiza kwenye clip kwa Vevo hivi, like nimevaa nguo fupi hivi, mtu anakuona anakuja pale sijui malaya hivi, ana comment malaya hivi.
Ana comment yani
Waache kumchukulia mtu poa. Hizi ni kazi, sio kwamba mtu anavyofanya vile ni uhalisia. Lakini mimi nafanya vile kufikisha ujumbe kwa sababu mimi ni msanii.
kwa jamii, sure.
Nafikisha ujumbe kwa jamii. Lakini sasa anapokuja shabiki mwingine anaanza anakuwa anakukubali, afu baadaye anakuja mnaweza hata akakucheki ukapata bahati ya kumjibu, anakuambia ila dada mimi sipendi hivyo unavyofanya, unafanya sijui. Yaani anaona kama unafanya umalaya wakati wewe unafanya kazi. Anahisi kama unafanya umalaya wakati wewe unafanya kazi. Kwa hiyo mimi naona yani waache kuchukulia hivyo ambavyo wanachukulia. Wamchukulie mtu kiukubwa, yani wasichukulie hivyo ambavyo mtu anamchukulia.
Kuna vigezo gani vya kuchoice mwanaume wa kuwa naye Vanilla? Yaani Vanilla star, lakini ustar wake haujalishi yeye mwanaume ambaye anataka kuwa naye. Yeye ana vigezo vyake. Ukitimiza hivyo vigezo, Vanilla umemchukua huyo hapa kwa mama watoto wako. Vigezo gani ambavyo unavyo?
Sio vikubwa. Mimi mwanaume ambaye naweza kuwa naye ni tu mwanaume tu ambaye naweza kuwa proud naye sehemu yoyote. Kwamba ya huyu hapa yeye ni baba mtu.
Hebu tuambie sasa proud kwenye nini, kwa sababu kuna vitu vingi hapo Vanilla. Awe mweupe, mrefu, mfupi, awe kibonge, mwembamba, aweje?
Awe mweusi, vyovyote atakavyokuwa.
Awe mweusi.
Awe tu mweusi, lakini vyovyote atakavyokuwa ila tu awe mweusi na hela awe nayo, kwa sababu siwezi kudate na mwanaume ambaye hana hela.
Ndugu yangu Patrick, umepata mke. Hapo kwenye hela Patrick ameshindikana.
Akiwa mweusi tu na ana hela ashamaliza. Na kama tu akiwa tu ana kweli ananipenda, basi amemaliza.
Bwana. Bwana, mdau wa Bongo Trend, nadhani nimekupa kodi za Vanilla. Usimuone tu kwenye kioo hapa kama amewaka. Yeye kodi zake ni hizo. Uwe na hela, uwe mweusi. Vanilla umeshakuwa wake. Amemaliza.
Amemaliza, hamna kingine.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako bwana.
Haya, poa, asante.
Wallahu sana.
Bongo Trendy TV.